Ninakusalimu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo. Naitwa Thompson Unji Batangalwa William, mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, Iyamba Lyetú TV imeweka milango yake wazi ikiwa una matangazo ya biashara, una matangazo ya kuelimisha watu lugha, ikiwa utatamani kufunza watu lugha ya Kifaransa, Esperanto, Kiingereza, lugha ya Lingala, lugha yoyote ile, karibu karibu karibu, unaweza kutuona inbox na tutashughulikia, tutawasiliana kwa kushughulikia matangazo yako. Ila pia ikiwa vile vile ukitamani kutengenezewa audio, video, yote hayo tunakualika. Biashara ni matangazo, tangaza biashara yako. Karibu hapa kwetu Iyamba Lyetú TV, ulimwengu mzima upate kutambua unachotaka kukifanya na unachokifanya, unachoelimisha. Karibu.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetú TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Bangerudisha ile gerase na basivile ba renforcer armée yetu afanye kazi yake ilikuwa mie. Babo banjaka revoir ba décision yabo ingine parce que kitu ingine biko na basha prolonger état de siège mara na mara, mais tuko même alire ile pale.
Kama tunaona mungini yetu leo na takata na komea vile na kuwa ya mrefu sana na goudron epe partout, tunafurahi sana. Inatia nasi ba motard basekusi yetu kwa sikia ba mugongo yote na pima kupola mambo tuko natembea toujours juu ya goudron, tunafurahi sana.
Mawazo ya watu yamekuwa tofauti sana katika mji wa Bunia na viunga vyake kuhusu mada ya utawala wa kijeshi kuongezewa muda katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni wabunge wa kitaifa walioamua tangu Jumatatu Oktoba 8 kuongezwa kwa muda wa utawala huo. Wananchi wa moja wanaunga mkono wazo la wabunge wa eneo hili waliotamka bungeni kuwa utawala wa kijeshi unafeli kazi yake na hivyo hakuna sababu ya utawala huo kubaki. Tumezunguka huku na kule katika mji wa Bunia. Raia wamoja wanakubali kubaki chini ya utawala wa kijeshi, wengine wanaukataa katu katu. Baba Jambo, unasemaje kuhusu etat de siege?
Jambo sana, jina naita Moise. Mimi mpana kwa d'accord na vitu le yote parce que droit ya population haikuwa respecté. Population hata akatale hata itike, bae banavotaka ile balikuwa kule Kinshasa, mais réalité ya terrain hapa na kwa ingi. Frère, mwana fujo kwa mwana armée, tabana da renforcer armée, armée afanye kazi yake, administration civile anakamata anaendelea na iko pale. Merci frère.
Tulipofika kwenye uwanja wa ndege wa Bunia, mada kubwa inayotafunwa na kupekenywa ni kuongezwa kwa muda wa utawala wa kijeshi unaoitwa etat de siege.
Basoda ka tracasserie grave. Soda ingine kipanda juu ya moto munaenda neko aéroport na ngiaka yake ndani kule pali pa franga taki. Na kunjia ya Kasenyi na Iga barrière. Bako atesa simu mbaya sana. Franga kaba pati esinye kesho bako nani magharibi batalombo franga deux fois na brutalité. Hata rita soda pika huko kupiga juu ya franga ya balabala, mais ile pali kwa kazi yabo. Kazi yabo ilikuwa kwa kuchunga population. Kama ko franga ya sukari wala ya tumbako mtu kaleta, mtu aleta volontairement, hapana kuforcer mtu.
État de siège biko prolongé normalement 15 jours, 15 jours, 15 jours depuis ba 2000, depuis balifika epa na mbaya. Mais problème yenye ko je, objectif principal ya état de siège ilikuwa kufaje kumaliza vita yenye kwafanyikana wapi Kunju. Mais vita bado isha, mais état de siège vile ngali. Alors est-ce que moyen pana ba renforcer armée hivi civile njo a diriger province population si pas ziko tena na maneno ya kusema mambo kama unasema vile sema itakuwa hivi na hivi. Ile njoko situation yenye iko. Sasa problème iko unaona état de siège moyen ku contrôler pana député, malgré tout député tasema nini wakati tuko sous état de siège? Député pa kwa contrôler assemblée iko ngufu. Alors sasa iko kwamba chef de l'état njo yenjo eona malgré tout ba ministre lifika hapa, tulisiona tulisikia ku radio balifika hapa, kama bao batapeleka message kule kani karibu ya chef de l'état, c'est lui qui est le garant de la nation. Alors population ko pale, si tunazija attendre tu na amani njo irudie malgré vile kona jengiwa mepori bado kwa mzuri, malgré une partie ya pori iko mzuri.
Mzuri, mais fasi zingine bado kuwa mzuri. Alors ba déplacer na yala ifo batoto le barudie ye pana mambo maneno kuleta assistance ndio tasaidia ba déplacer le yote. Normalement il fallait barudie bafanye ba activité chapitre hapo naona balikuwa fanya ile njoko ya muhimu sana. Alors ile njo situation nye iko.
Katika mji wa Aru pia etat de siege umekuwa wimbo wa wataka okovu, yaani wimbo wa maingilio.
Ok, mais na atukatala nini état de siège. État de siège iko bien, mais il faut isaidie population, kila mtu akuwa libre mambo ya kujiexprimer. Kama kwa maneno fulani il faut aseme ayomba ye ermo quelque part iko na freiner, quelque part iko nasema vraiment itakuwa bure. Hivi kwa sababu tunasi na gouvernement national na provincial baona ile vitu le bien inaweza saidia si sana.
Mimi nafurahi sana mambo ya état de siège.
Ukirusika na rais wa jamhuri tangu mwezi Mei tarehe 21 mwaka 2021, utawala wa kijeshi au etat de siege haujafikia kurudisha usalama mashariki mwa nchi. Majenerali ni wengi, vikosi vingi, bali M23, Codeco, ADF na makundi mengine huendelea kuhatarisha nchi na kudhibiti vijiji, amesema Bwana Crispin Mbindule, mbunge wa Butembo mkoani Kivu Kaskazini. Majeshi yanayoongoza mikoa hii wamejidumbukiza katika siasa kuliko kufukuza adui na kuleta usalama, amesema Gracien Iracan, mbunge wa Bunia. Wabunge wa Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na Ituri walifichua siri nyingi za madhaifu ya utawala wa kijeshi etat de siege na kuupinga vikali, japo ndugu zao wa mikoa mingine kuwaangusha katika hoja. Kutokana na swala hilo, spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Vital Kamerhe alipendekeza kuundwa upesi kwa tume ya wabunge watakaoteremka Ituri na Kivu Kaskazini kufanya uchunguzi wa kina kwa kazi za etat de siege. Baada ya tume hiyo kufanya kazi yake, itahamuliwa sasa sheria ya kuvunja utawala wa kijeshi au kuuacha. Alitoa pia pole kwa raia wote wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walio katika vita. Ijumaa Oktoba 11, wakati wa baraza la mawaziri katika kongamano la 17, rais wa Jamhuri Felix Tshisekedi alizungumzia swala la kufuatilia utendakazi wa utawala wa kijeshi etat de siege. Tukifungua ukurasa wa usalama katika eneo hiyo leo hii ni kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na lile la Uganda FARDC na UPDF walikutana mjini Kinshasa Ijumaa na kuamua kuanzishwa mara tena operesheni za pamoja ili kupiga waasi wa ADF katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Operesheni hizo zilianza tangu Novemba 30 mwaka wa 2021. Bunia, Thompson Unjibata Ngalwa William kwa niaba ya muungano wa waandishi wa habari wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka Rejfi.
Iyamba leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba leto.